Na wakati ambao aliogopa, Mungu akamwambia kwamba nitakuondoa kama vile ambavyo umeomba, lakini ningetaka uende umwagie Elisha mafuta ili aweze kuchukua nafasi yako na aendelee kuwa nabii. Maandiko yanasema hivi, wakati ambao Elisha alikuwa analima, naye Eliya alikuwa anapita, akachukua nguo yake, na Biblia inasema ya kwamba akipita tu akamrushia Elisha nguo yake hivyo. Wakati alirusha nguo yake akaenda mbele kidogo, Elisha akasikia, hapana, kuna kitu inaniambia nifuate huyo mtu. Kwani umekaa chini? Praise the name of the Lord. Kwa hiyo akaanza kumfuata, na wakati alikuwa anamfuata akamwambia, naomba unipe ruhusa niende nimalizane na mambo yale nilikuwa nafanya, alafu nije nikufuate. Kamuuliza, nina nini na wewe? Enda umalize, alafu ukaa. Akaenda ndiye huyo akamalizana na mambo, maana alikuwa na ng'ombe akazichinja, alafu akachoma, akapatia watu choma wakakula, alafu akakuja akaanza kumfuata Eliya. Praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba kuna pahali walifika, akamwambia ya kwamba baki hapa, maana Mungu amenituma niende Gilgali. Naye Elisha akasema ya kwamba kama vile Mungu aishivyo, mimi sikuachi, tunaenda na wewe. Kwa hiyo akamfuata. Bible inasema ya kwamba kulikuwa na wana wa manabii, na wakati alifika kwao, sasa ndio hao wakamuuliza, je, unajua mkubwa wako anaondolewa leo? Akawaambia, ndio ninajua. Nyamazeni, siwaambie.
Ndiyo, ninajua, nyamazeni.
Praise the name of the Lord. Au wakaenda mbele kidogo tena, akamwambia, naomba uachwe hapa, maana Mungu amenituma niende mpaka Jordan. Naye akamwambia, kama vile Mungu aishivyo, sikuachi. Praise the name of the Lord. Akaendelea kumfuata, lakini walipofika tena, Bible inasema wakapata tena wana wa manabii, wakamwambia, je, unajua mkubwa wako anaondolewa leo?
Ninajua, nyamazeni.
Hebu ambie vizuri.
Ninajua, nyamazeni.
Praise the name of the Lord. Jambo ambalo Elisha baada ya kuitwa na Mungu alipatana nalo ni pingamizi na mambo yanayomuonyesha ya kwamba hakuna mahali anaenda. Na Biblia inasema ya kwamba even hawa wana wa manabii walikuwa wanaona Elisha akiwa mjinga, maana anayemfuata ataondolewa amuache. Praise the name of the Lord. Lakini alikataa kabisa kuwasikiliza, akawaambia, ninajua. Hebu fanyia mtu. Praise the name of the Lord. Elisha alipokataa kuwasikiliza, Bible inasema alifuata Eliya, na verse namba 9, Eliya akaona huyu mtu ameamua, akamwambia, tafadhali si uniambie kile unataka, maana umenifuata sana. Akamwambia, ninaomba upako maradufu ulionao. Akamwambia, kama utaniona nikienda, hiyo utapata. Praise the name of the Lord. Bible inasema wakafuatana na yeye na wakafika mto Jordan. Yeye alikuwa na nguo, akaichukua Eliya, wacha nitumie hii, akaigongesha chini, ule mto ukagawanyika mara mbili, njia ikapatikana, wakavuka na Elisha. Lakini wamevuka na Elisha, praise the name of the Lord, kwa nguvu na uwezo ambao umetumika kupitia Eliya, maana ndiye amegonga maji, njia ikapatikana. Huyu hajawahi gonga maji, huyu ndiye amegonga maji.
Njia ikapatikana. Praise the name of the Lord. Neno la kwanza aliloniambia Mungu niwaambie ndio hili, ya kwamba miaka ambayo imepita umevumilia upinzani mwingi sana. Watu wamekupiga, watu wameona wewe ni bure, watu wameona you are going nowhere, watu wameona salvation ni bure hii ambayo unafuata, na watu wengine hata wametukanwa, hata wakiitanishwa na watumishi wale ambao wanatumikia. Muthiagwo kwa Mûirûrî Mwathani arogocwo. I remember kuna mzee ambaye aliuliza mtu, Mûirûrî no aramuhenia. Bwana asifiwe. Na karibu wapigane na huyo mzee, na hawakupigana, yeye alivumilia. But huyo mzee ambaye alisema ninadanganya watu, mwaka huu alikuja kupiga magoti hapa, alilia hapa na akamwaga makamasi akiita Mungu wa Mûirûrî amsaidie. Praise the name of the Lord. Nataka niseme nini siku ya leo? Jehova aliniambia vile Elisha alivumilia madharau ya wana wa manabii ya kuonekana kama anafuata Eliya bure, kile Mungu alimpatia, Jehova atakupatia mwaka huu. Praise the name of the Lord. Watu wamekudharau na wameona kana kwamba haufikirii vizuri. Watu wamenena mambo mengi sana juu ya maisha yako miaka iliyopita. But this year, tarajia Mungu akijionyesha ya kwamba yeye ni Mungu wako. Praise the name of the Lord. Shout yes! Jambo lingine ndilo hili, wakati Elisha walivuka ng'ambo ile ya Jordan, Bible inasema ya kwamba Mungu alikuja kumchukua Eliya. Wakati alimchukua akamwachia tena nguo yake. Praise the name of the Lord. Wana wa manabii walikuwa ng'ambo ile wameangalia waone, tulimwambia asimfuate ataachwa, na alimfuata ameachwa, na njia iliyopatikana Jordan imesharudi, maji yamesharudi mahali pake. Sasa wacha tuone. Tulijaribu kumzungumzia akakataa. Tulimwambia asiende hiyo kanisa akakataa. Tulimwambia asirudi kutoa akakataa. Wacha tuone kile atafanya. Wakiwa ng'ambo ile wanaangalia, wana wa manabii msimame, nyinyi watatu na wale tuliwabatiza. Sasa nataka muangalie huyu vizuri. Amen. Maana sasa hao ni wana wa manabii wanafikiria Elisha ataenda na mto Jordan, lakini wakati Elisha alifika mto Jordan, si ndio huu, aliinua hiyo nguo juu akasema, Mungu wa baba yangu Elia, uko wapi?
Mungu wa baba yangu Eliya, uko wapi?
Akagonga maji. Vile aligonga maji, vile Mungu alipeana njia wakati wa Eliya, akapeana njia tena. Praise the name of the Lord. Wao wakiwa wameangalia walishangaa kuona njia imepatikana na Elisha anapita kwenye hiyo njia. Alipofika kwao wote waliinama, si ni pale. Praise the name of the Lord. Na wakamwambia, surely Mungu wa Eliya ako juu yako. Na kutoka hiyo siku wakaanza kumheshimu. Mungu ameniambia niwaambie, waliowadharau sana na ambao wameangalia waone mkiisha, Mungu atafanya kisasi. Praise the name of the Lord. Ngai egwĩka kĩũndũ handũ ha andũ acio mone mũgĩthira, mekuona mũkĩambarara, wataona mkiinuliwa na njia itapatikana. Haleluya.
Mwambie this year no kwami kwami. Yeah? Bwana asifiwe. Ili asiwahi sahau, hebu muongelee hiyo kizungu, mwambie no kwami kwami this year. Unamwambia, hebu mwambie tena. Praise the name of the Lord. Mahali watu walikuwa nafikiria utakwama, Jehova aliniambia nikwambie hautakwama. Kama utaanza kujenga, utajenga mpaka umalize. Kama utaanza biashara, itaenda mpaka izae ingine. Kama Mungu atafungua mlango wa kazi, utamaliza hiyo na ingine ipatikane. Lakini this year hakuna kukwama kwama. Sema yes. Elisha wakati alivuka wakamuona, wote waliinama. Praise the name of the Lord. Na wakaanza kumheshimu sana, wakashangaa, si mshangae. Amen. Walishangaa. Na huyu ndiye walikuwa na dharau akivuka. Simuonyeshe madharau. Praise the name of the Lord. Lakini huyu akirudi, lazima hawa waliomdharau wainame. Praise the name of the Lord. The year 2022, tarajia waliokudharau wainame mbele zako, wainame mbele zako, wainame mbele zako. In the name of Jesus. Hey! Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Hivi ndivyo Mungu anavyonionyesha. Kuna mtu hapa utabarikiwa. Sema amina. Mungu atakupatia duka bila adui kujua, na yeye atakuja kununua, lakini akifika kwa kaunta atapata ni yule aliyedharau. Haleluya! Haleluya! Wengine Mungu atawapatia maduka ya manguo, na kwa maana itakuwa ni boutique. Haleluya! Na wewe utakuwa umekaa pale mwisho, yeye ataingia aanze kuangalia nguo, alafu apate moja na atoe. Akija kulipa atapata ni wewe. Haleluya! This year Mungu atafanya kiondo muthenya. Elohim. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu geukie mwenzako mwambie kiondo this year. Mwambie kiondo this year. Praise the name of the Lord. Mungu akaniambia hivi ya kwamba walikuwa wamemdharau sana Elisha, na wakaona kama Elisha ni mjinga, atumie akili vizuri, sababu ya kufuatana tu na mtu kila wakati. Mimi sijui wamesema nini juu yako. No Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ, hawa wamekuwa wakiongea mwaka huu Mungu atabadilisha maneno ya vinywa vyao. Watasema wewe umebarikiwa, wewe haukuwa mjinga, hiyo kanisa imekusaidia, Jehova amekuinua. Wataiona nyumba yako, wataiona gari yako, wataiona biashara yako, wataona ukihama, wataona ukimwaga matirio, watasikia unajenga, watasikia unahama, Jehova akanitokea usiku na Mungu akanionyesha mtu ambaye anaitwa Joseph. Hii maneno iko katika kitabu cha Genesis 40, na Bible inasema ya kwamba Joseph alikuwa ni kijana ambaye anampenda Mungu, alikuwa na ndoto nyingi, lakini wakati Mungu alitokea nilicheka na nilishangaa. Usiku wa leo ulikuwa usiku wangu mzuri na Mungu. Na wakati Mungu alitokea, mimi niliona Joseph ambaye tunamsoma kwa Bible, na nikaona mke wa Potifa ambaye alimrusha kwa gereza. Mfalme alitumana akasema Joseph aitwe kutoka gerezani. Hiyo ni 40 and verse number 4, 41 and verse number 14. Wakati Joseph alitoka gerezani, Bible inasema hivi, mfalme akamwambia, nimeota ndoto imenisumbua, nimekosa mtu wa kunipa tafsiri. Joseph akamwambia, there is God in heaven, atakupa tafsiri ya ndoto yako. Praise the name of the Lord. Sasa leo kilichonishangaza ni hiki. Wakati Mungu alikuwa ananionyesha vile kuliendelea, niliona ya kwamba Joseph amesimamishwa mbele ya yule mama adui yake aliyemweka ndani ya gereza. Vile Joseph amechomoka ndani ya gereza, mama hajui. Praise the name of the Lord. Alikuwa anasema huyu kijana ataishia huko, si alinikataa, atamalizikia huko. Lakini Mungu akiwa mbinguni naye akapanga plani zake, akasema na wewe utajua Joseph nilikuwa na mpango na yeye. Mungu alitengeneza kioo. Huyu aliyemrusha damu alikuwa mke, tuseme ya kwamba kama wa Boinnet. Anaitwa Boinnet, huyu mkubwa ama Boinnet alitoka. Huyu mkubwa wa mamaskani anaitwa nani? Eh? Eh? Mutyambai. Kumbe ni Mmeru. Haya, sasa alikuwa ni kama mkubwa wa huyu msema mke wake. Lakini Mungu inasema ya kwamba God alitumia mfalme ili amuite Joseph. Kwa hivyo huyu mke na mumewe hawangekuwa na siri. Ni muranyita? Ni muranyita? Kwa hivyo Mungu akafanya atolewe na mfalme. Hawa walinyamaza kabisa. Sasa wakati alikuja, hii ndio ilishangaza. Maana mfalme akiwa ameketi wakati kijana alitafsiri, aliuliza tupate wapi mtu kama huyu? Hiyo ni kuanzia nafikiri 38 inaanzia hapo. Tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Mungu inakaa ndani yake? Akasema, Joseph, kuanzia leo mimi nimekuweka juu ya watu wote, hata huyu na mke wake ambao walikuweka ndani, nimekuweka juu yao. Na akaambiwa Joseph, kuanzia leo Mungu asiinue kinywa mbele yako wote. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Sasa nilikuwa naona kwa maono yale Mungu alinionyesha mke wa Potifa huyu ambaye alimweka ndani ya gereza, wakati Joseph aliinuliwa, alihakikisha ya kwamba Joseph amemuona akiinama, akisujudu na kusema, Joseph uinuliwe, hakuna kama wewe. Praise the name of the Lord. Nikaona huyo mke, maana nilikuwa ninaona akiwa na buibui, akiinama hivi akisema, sure Joseph, wewe ni mtu wa Mungu. Mungu akaniambia nije niwaambie. Praise the name of the Lord. Vile Mungu alifanyia Joseph, vivyo ndivyo Mungu atafanya maishani mwako. Yaani zile njia Mungu atapitia, hakuna mtu atakayeongea. Wote watanyamaza, waangalie tu na macho kile Mungu atafanya na kile anafanya, na kama wataongea Ogelea hapo, wataenda kuogelea mbali, usisikie vile wanasema. Nimeona. Kwa hiyo the year 2022 ni mwaka wa Mungu kutumia njia zake, ni mwaka wa Mungu kutumia nguvu zake kuhakikisha ya kwamba maisha yako hayata remain the same. Praise the name of the Lord. Na zile nguvu atatumia na ule uwezo atatumia, utashangaza watu. Kile Mungu analikwaya kwako ni ukae maisha ya kumpendeza na maisha ya utakatifu. Hiyo kazi ingine umwachie, maana alivyomtendea Joseph ndivyo atakavyokutendea. Na njia zile atatumia, wale ambao wako kinyume na wewe watanyamaza. You know, kuna mtu unaweza tembea na yeye, watu wakisikia ni nani unatembea, kila mahali hawafikirii, kwa sababu Jehova atakutetea. Inua mkono wako, sema Jesus, sema 2022 ni mwaka wangu wa kuona uweza na nguvu zako. Haya, ya mwisho, Joseph alikuwa amedharauliwa sana na huyo mama, na ndio maana alimbandika majina mabaya aharibie Joseph jina, lakini hakuzuilia Mungu amfanye Joseph kile alikuwa amepanga kumfanya. Pamoja na mama kumuita hayo majina na kumweka ndani ya gereza, Joseph alimalizia kuwa prime minister wa nchi ambayo alidharauliwa na akaitiwa majina mabaya. Praise the name of the Lord. Namalizia na hii, mahali walikudharaulia, mahali hapo ndipo Jehova atakuinulia. Praise the name of the Lord. Mahali walikudharaulia, Jehova atakurudisha pale akiwa amekubariki na akiwa amekutenda mema. Kwa hiyo the year 2022 ni mwaka wa Mungu kutumia njia zake ashangaze maisha yako na ajulishe watu ya kwamba wewe uko kwenye mawazo ya Mungu. Hata kama watu wanaona kama alikusahau, Jehova hajakusahau. 2022 ni mwaka wako na ni mwaka wangu. Tuinuliwe na twende mbali in Jesus name. Hii siyo ndoto yangu. Tuimbe mara kama tatu hivi. Tuimbe na wewe. Hii siyo ndoto yangu. Sema hivyo. Hii sio ndoto yangu. Hivi nilivyo sio ndoto yangu.
Maana mwaka huu mbele baba